Aishi nitakavyo, sio atakavyo.
Hey, mume wangu karibu.
Sikiliza. Habari zako nyingi sana nimezisikia mtaani. Pia sitaki wewe uninuke mzigo.
Unatafuta nini mume wangu?
Nachokitafuta nakijua mimi mwenyewe. Maana mazingira siyaelewelewi humu. Yaani na
Kama kuna kitu unatafuta sema nikusaidie.
hivi kopo la sukari liko sehemu gani?
Lile kule mwishoni. Ah, sio hilo.
Sio, liko wapi?
Pale katikati, katikati pale. Kuna nini huko?
Leo utaniambia. Hivi hii sukari huwa ni nani ambapo anayekujaga hapa na kumpikia chai?
Si ndio wewe ambaye unakunywaga chai mume wangu?
Mimi eh?
Eh.
Sawa, sikatai mimi nakunywaga chai. Lakini wakati nilipokuwa natoka hapa niliacha alama humu. Lakini hiyo alama sioni.
Hiyo alama aina gani?
Alama aina gani? Alama aina gani eh? Mimi wakati nilipotoka hapa baada ya kunywa chai mimi nikachukua nzi nikaweka humu nikafunika, lakini sasa hivi ile alama yangu sioni humu. Alama hii imeenda wapi? Haiwezekani mimi naweka alama yangu hapa alafu nakuja kusema kwamba umekunywa chai. Ina maana inaonekana sukari unaweka tofauti tofauti. Kwa hiyo inaonekana kwamba ina maana hapa wanaume wanaingiza sana eh? Inaonekana umefungua, umempikia wale unawajua wajua wenyewe huko. Yaani nisije nikapata kigumizi. Sasa utaniambia ni nani uliyempikia chai?
Hamna, sijampikia mtu.
Hujampikia mtu eh? Utanijibu kwamba hii sukari imepungua punguaje na ulimpa nani? Sawa, mimi naweka kopo ile hapa, mimi naondoka. Na la sivyo nitakupa talaka ya kuondoka duniani. Sio kuondoka kwangu, ya kuondoka duniani. Sasa sijajua utaenda mbinguni, sijui utaenda sayari ya 9, sijui ya 8, sijui ya kwanza, mimi sielewi maana hapa tuko sayari ya 4, ya 3. Mimi naondoka, na ninachohitaji alama yangu.